Hii ni Jambo Tanzania, ambapo matangazo haya yanakuonyesha fursa ambayo ipo ya kutangaza nasi TBC1. Baada ya taarifa ya habari iliyosomwa na Ana Mwasioke, sasa ni fursa ambayo ni adhimu kweli kweli. Mtazamaji, utakumbuka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki dunia takriban miaka 17 iliyopita. Leo hii anakumbukwa na wengi kwa mengi. Hamza Kasongo ni miongoni mwa wanahabari nguli kabisa. 1961 alitangaza tukio adimu na adhimu, pengine hujawahi kulisikia wala kuliona, lakini leo utalipata tukio hili moja kwa moja hapa TBC1 kupitia kipindi hiki cha Jambo Tanzania. Ni tukio ambalo hutachoka kulisikia na kulitazama. Ni tukio la kusisimua muda wote huo tangu 1961. Kwa wanaolijua bado wanalikumbuka, lakini kwa wewe ambaye hulifahamu, sasa ni fursa yako ya kulipata moja kwa moja. Mwandishi wetu Lutengano Ahonga yeye alibisha hodi nyumbani kwake Hamza Kasongo na kufanya naye mazungumzo, na haya ndiyo aliyoyabaini kupitia tukio hili. Amehoji na kuandaa makala nzuri mahususi ya tukio hilo ambalo sikuchoshe kwa maneno. Hebu tulipate tukio hilo. Karibu sana, fatana na Lutengano Ahonga.
Kiongozi wetu Mwalimu Nyerere, tunakusifu hata milele, tunakuachia jahazi letu, wewe ndiwe
Shikamoo.
Marahaba.
Naitwa Lutengano Haonga kutoka TBC.
Lutengano, habari za masiku.
Njema kabisa.
Karibu bwana nyumbani kwako.
Asante sana.
Nyerere, tunakusifu hata milele, yatuokoa kila mara, uongozi wako imara. Nyerere, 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 oh, yatuokoa kila mara, uongozi wako imara, na sisi tu pamoja nawe kujenga Tanzania yetu, Tanzania yetu. Kiongozi wetu Mwalimu Nyerere, tunakusifu hata milele.
Hamza Kasongo, mguu wangu hapa kwako, tumekuja kwako ni miaka 17 tangu kuondokewa na baba wa taifa hili, mwasisi wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye amegusa nyanja za maisha ya kila mtu Mtanzania yoyote na Afrika kwa ujumla. Lakini kubwa zaidi, wewe ulitangaza siku ya uhuru tarehe 9 Disemba. Tunataka utuambie kwanza namna ulivyojisikia siku ile ya kutangaza baba wa taifa sasa akikabidhiwa nchi hii, lakini pia utuambie namna ulivyomfahamu baba wa taifa.
Siku ile ya tarehe 9 Disemba 1961 sintoisahau kama vile watu wengi, na kila mtu na sababu yake, lakini mimi na sababu yangu muhimu ni kwamba nilikuwa niko kazini na nikapata ile fursa ya kutangaza ushushwaji na upandishaji wa bendera mpya ya Tanganyika. Sasa kilichotokea hapo kwa hakika ninakuwa ni tabu kukueleza kwa sababu mimi kwa watu wengine nilikuwa ninasema, lakini leo kuniambia ulikuwa unasema nini sikumbuki.
Ni ile furaha ile ya
Kwa ajili ya furaha na nini na nderemo zilipokuwa pale stadium, na mimi mwenyewe vile vile kama Mtanganyika, na hii kumbuka ni miaka 55 iliyopita. Kwa hiyo ukiniambia ulisema nini sijui, lakini najua tu nilikuwa naeleza vile vitendo vya kupandisha bendera, kwanza kushusha bendera ya Mwingereza na kupandisha, zote zinakwenda kwa wakati mmoja. Na kitendo vile vile cha askari wa African Rifles ambao ndio walikuwa wanajeshi wa hapa, na jeshi ambalo lilikuwa linaanzishwa Tanganyika Rifles, hawa wanatoka huku kuwapelekea wenzao bendera. Manake kwenye jeshi kile kunakuwa na colors za platoons. Kwa hiyo wakibadilishana pale ilikuwa ni kitu ambacho hakielezeki, na ndio mara ya kwanza kabisa kusikiza mwimbo wa taifa rasmi.
Ilikuwa ni siku naam
Tulikuwa tunakwenda kwenye mazoezi, lakini siku ile ndio ukawa unapigwa hasa rasmi.
rasmi,
Kwa hiyo sisi tukawa tunaujua, tunajua, basi ikawa
ni furaha kubwa ya aina yake.
isiyokuwa na kifani, Lutengano, isiyokuwa na kifani.
Kwa hakika ni tukio ambalo huwezi kulisahau. Lakini mlifanya kazi na Mwalimu katika harakati za kuelekea uhuru. Hebu tuambie mazingira ya kufanya kazi kama mtangazaji na Mwalimu ilikuwaje?
Tofauti kubwa ya Mwalimu na hao waliofuata ni kwamba Mwalimu alikuwa anapenda kufanya kazi na waandishi. Jambo lake akiliona kwamba ni muhimu, mbali na kuita wazee, tunaitwa waandishi kwenda Ikulu, na utakuta kwamba alikuwa na tufahamu kwa majina. Karibu wengi sana alikuwa anatufahamu kwa majina. Kwa hiyo ilikuwa kwa kuwa unakufahamu kwa jina, unakuwa vile huna wasiwasi, huna woga kumuuliza swali. Ni kiongozi wako, lakini vile vile ni rafiki yako. Kwa hiyo unamuuliza swali, umekuwa katika hali ambayo haina wasiwasi, haina woga na ghasia. Unamuuliza swali na anakujibu vile vile. Na sio sisi tu Watanganyika wakati ule, lakini kulikuwa wakati ule kuna waandishi wengi wa kigeni ambao wakifanya kazi kwenye vyombo mbalimbali vya habari kama vile Tanganyika Standard, Daily Nation walikuwa na waandishi wao hapa, Reuters walikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni anatujua wote, na wengine kwa hakika wakawa ni marafiki zake kweli kweli. Mfano mmoja kwamba anajua majina ilikuwa mwaka 65 wakati wanakwenda kuzungumza hatima au mustakabali wa East African EASCO, ile East African Common Services. Ulikuja ujumbe TBC kuomba waandishi wawili, mmoja mwandishi wa kuandika na mmoja mtangazaji. Mwandishi aliyoombwa ni marehemu Sam Mdee, na kwenye programs nikatajwa mimi. Nilikuwa na mipango yangu, nilikuwa kwa hakika sitaki kwenda Mombasa wakati ule, kwa sababu tarehe 1 Septemba nilikuwa na kitu muhimu cha kufanya hapa Dar es Salaam. Lakini director general wakati ule nadhani alikuwa Paul Sozigwa, akaniambia hii amri au ombi imetoka Ikulu, kwa hiyo wapigie simu.
Toka.
Sasa unapiga simu unapiga simu Ikulu, mwalimu, mimi siwezi kwenda na mambo muhimu ya kufanya hapa, ikawa ngumu. Kwa hiyo tukaenda Mombasa kwenda kuzungumza hapo.
Naam. Labda kwa tasnia sasa ya habari, toka umehudumu toka kipindi hicho hadi leo, unaonaje waandishi wanaweza kushiriki ujenzi wa uchumi kama mlivyokuwa nyinyi wakati huo?
Ni vigumu kusema. Sisi wote kwa ujumla wetu, labda kwa ajili ya ile chimbuko la kutafuta uhuru mpaka tunaupata uhuru, fikra zetu kama vile vile waimbaji wa muziki tulikuwa tunafanya mambo bila kuamrishwa, lakini mambo yetu tulikuwa tunayafanya ilikuwa inahusu ujengaji wa taifa.
Vipindi vyetu, katika uandishi wetu, katika matangazo yetu, ikawa tuna katika kujenga taifa, kujenga taifa, kujenga taifa. Kukiwa na makosa kweli unayasema, lakini kwa wingi wetu wote ilikuwa ni kujenga nchi. Inapotokea mbio za wakati ule, uhuru na kazi, uhuru na kilimo, utakuta ikitokea tu ile tayari watu wa program wanatoa vipindi kuhusu swali hilo. Inakuwa ukienda kwa mfano Mtwara, Kigoma, kufanya vipindi vingine, vile vile unatia kilimo pale pale. Ukipata sasa bahati nzuri ya kusafiri na mwalimu kwenda Iringa kwa gari, bora shamba lisionekane. Likionekana shamba ni lazima mtasimama ili mwalimu ende kwenye lile shamba.
Kwa maana Mwalimu alikuwa ni mtu wa aina gani sasa ukitaka kumweleza? Tuna miaka 17 sasa Mwalimu hayupo.
Alikuwa ni mfuatiliaji sana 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 wa habari. Katika vitu ambavyo akisafiri kwenda mikoani ni lazima kifungu kwenye mzigo wake ni redio. Ni lazima saa 3 usiku mwalimu asikilize redio za nje, hasa BBC. Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza hapo. Na sisi kwetu, kwa sababu labda wakati ule ilikuwa ni hiyo redio moja au mbili, maana kulikuwa na redio ya Kilimanjaro ya Chris, ilikuwa anatusikiliza, anawafahamu watu. Tulianzisha kipindi cha Kiingereza cha kusoma na vitu vya taarifa na vipindi vile vile vingine vya Kiingereza. Sasa siku moja nilikuwa na marehemu David wakati tumekutana mwalimu, na wakati David kwa hakika yeye ndiye alikuwa mkurugenzi, au alikuwa head of programs, kitu kama nadhani alikuwa head of programs. Akatuchallenge akasema, nyinyi sisi tumeweka, akawa kama vile sasa ni part of ni sehemu ya utawala pale.
Yes.
Akasema sisi tumeweka ile ya Kiingereza kwa watu ambao ni sio Watanganyika, ni wageni wakati Tanzania, sio Watanzania ambavyo hawasikii Kiswahili, tunataka wajue mambo yetu tunayofanya hapa. Sasa vipi nyinyi mnamweka mtu hata majina ya Kiingereza hajui kuyatamka? Basi tukaona kweli. Halafu sasa uzuri wa mambo wa mambo, akamtaja yule mtangazaji ambao na kweli sisi tulimfahamu.
Sisi wasomaji na wasikilizaji tunataka nini hasa? Kwanza tunataka habari. Unatafuta habari yenye manufaa. Mambo yametokea, basi tuambiwe mambo haya. Lakini nataka niambiwe ukweli, sio nanunua gazeti nipate habari lakini napata uongo. Sasa kama interest yangu kubwa ni habari, nitaacha, sizisomi, waongo hao. Kwa hiyo habari nataka nizipate habari zenyewe za ukweli. Pili, tungependa tuelezwe vizuri, sio habari yenyewe imeandikwa ovyo ovyo. Ni ya kweli lakini imeandikwa ovyo ovyo na msomaji wake anaisoma ovyo ovyo. Wasikilizaji hatupendi lugha kwanza ovyo. Hiyo nasema kwa watu wa radio na kwa watu wa magazeti vile vile. Natazama kwamba habari hili ninayoitaka hii iandikwe vizuri. Watu wote tunapenda kula, lakini mama ukiingia jikoni, mimi natazamia ugali utatoka, lakini uje vizuri, si kwa sababu nina njaa basi mama ukoroge koroge ovyo ovyo tu, upikwe uive. Halafu hata katika kupakuliwa, si madhali umeiva sasa pakua tu. Na habari kwanza ziwe za kweli, lakini pili ziandikwe vizuri vile vile, hata kupakuliwa vizuri. Unaweza ukapakua ovyo, kazi yako yote ile ikaharibika kabisa. Lakini unapofika kusema habari gani, mafunzo gani, entertainment gani, sidhani kama wote tutakubaliana. Tunaweza tukakubaliana tukatia kusema kazi moja ya vyombo vya habari ni kutoa habari za kweli vizuri. Tunafundisha elimu gani katika magazeti, katika maredio, ni elimu gani? Sidhani kama kusema kweli ni kila elimu tu inatoka tu katika magazeti. Nadhani kuna watu wataguna tu wakisikia kuna elimu fulani inatolewa katika magazeti, wataguna. Magazeti yetu yamefika wapi jamani? Kuna elimu nyingine haitolewi katika magazeti bwana.
Kuna elimu za jandoni haziendi magazetini. Ni elimu inatakiwa watu waipate, lakini jandoni bwana, sio katika redio.
Sasa tulipokwenda kwenye mkutano wetu wa asubuhi, tulipokwenda kusema hiyo, yule kijana bila wasiwasi aliondolewa. Na wale wenye ara na ala na ghasia wote wakaondolewa. Sio kwenye Kiingereza tu, hata kwenye Kiswahili wakaanza waambia kama huwezi basi wewe utapewa kazi nyingine.
Utapewa kazi nyingi.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya naye kazi kwa ukaribu hivyo. Kitu kingine, kuna vitu viwili vile vile kuhusu Mwalimu, au vitatu nitavikumbuka. Cha kwanza tulikwenda Urambo kutembelea wakulima wa tumbako. Sasa akamwita wale wenyeji wetu, akamtafuta mwenye shamba lile, akaja. Yule mashamba akaambiwa anakuja hapa mtawala wa nchi mkubwa na ghasia. Kwa kuwa ni mkulima tu na nini, yeye hata kumghasia, kaja kaptura yake na fulana yake imechanika chanika, anakuja kumuona Mwalimu. Mwalimu akasema na uzuri, akasema basi amtembeze. Kwa hiyo sasa tukatembea. Wakati ile mashine zetu za kurekodia sio kama hizi zenu za kisasa hizi ndogo, ni mzigo kweli kweli, inaitwa jua mzigo ile microphone yenyewe tukilishika huku, sasa ile kutembea na ni lazima wafuate.
Kweli
Sasa tukawafuata na nini, tukamrekodi yule bwana, wakazungumza juu ya pesa na nini, Mwalimu akatoa ushauri pale. Kilichonifurahisha ni kwamba miaka miwili baadaye lile shamba lilipigwa picha likaonyeshwa kwenye Sabasaba, kwenye kipindi cha sigara. Mwalimu alipofika pale akakumbuka lile shamba, akasema ile sasa, na kwa mimi nilikuweko pale na wakati ndipo akasema ile shamba sio ile mkulima alikuwa na fulana alichonika. Nikamwambia ndio hilo hilo Mwalimu. So hiyo inaonyesha ukaribu aliokuwa nao.
alikuwa nao kwa watu
Jambo la pili ni kwamba Mwalimu alikwenda safari nchi kama tano hivi kwa pamoja, ambapo ilikuwa ni safari yake kubwa sana au ndefu sana. Nadhani alianzia Nigeria, akapita Uingereza, Vatican, alafu mwisho akaishia Vietnam wakati ule wanapigana ile vita
ya Ho Chi Minh.
you see, sasa akazungumza kwa Kiingereza kwa sababu kwa kuwa wageni walikuwa ni wengi kuliko wenye sisi, ilikuwa ni chombo kimoja tu. Tanganyika Standard ina wazungu, Daily Nation ina wazungu, Reuters wazungu, au watu wasio Kiswahili.
Wazungu
Kwa hiyo ikawa anazungumza Kiingereza. Sasa mimi nimetoka TBC, Mswahili, ni wasikilizaji wangu wengi ni wa Kiswahili.
wengi ni
So alipomaliza